JATU PLC ni kampuni ya umma ambayo imesajiliwa Tanzania kwa usajili namba 130452 na kusajiliwa kama mlipa kodi kwa namba 132718008. Hili ni somo maalumu kwa ajili ya mawakala wa JATU. Kila wakala atalazimika kulijua somo hili kwa kina ili aweze kuruhusiwa kufanya kazi na uwakala wa JATU. Yaliyomo katika somo hili ni kama ifuatavyo. Utangulizi. 1. JATU PLC. 2. Biashara na mfanyabiashara. 3. Sifa za mfanyabiashara. 4. Eneo la kazi kwenye mabano pango. 5. Wakala wa JATU na wajibu wa wakala. 6. Faida za mawakala. 7. Namna ya wakala anavyouza. 8. Bei za bidhaa. 9. Mtandao wa mawakala. Kujenga mtandao. 1. Zijue tabia za watu. 2. Aina ya wanamtandao. 3. Nini cha kuzingatia. 4. Mtandao wa marafiki. 5. Mtandao wa ndugu. 6. Mtandao wa majirani. 7. Mpango mkakati. 8. Mwanachama mpya. 9. Fomu ya kujiunga. 10. Namna ya kununua bidhaa. 11. Malipo ya bidhaa. 12. Semina ya mawakala. 13. Zawadi za mawakala. JATU PLC ni kampuni ya umma inayomilikiwa na wanachama walionunua hisa. Kampuni inajihusisha na kilimo, viwanda na masoko. Mwanachama anayejiunga anakuwa na haki ya kununua bidhaa za kampuni kupitia wakala wa JATU. Mfumo wetu wa mauzo ni mfumo wa masoko ya mtandao wa watumiaji, yani End User Networking Marketing. Kipengele cha kwanza cha utangulizi: biashara na mfanyabiashara. Biashara. Biashara ni hali ya kununua na kuuza kwa lengo la kutengeneza faida. Biashara ni aseti ya uhakika na ya kudumu. Biashara lazima ifanyike na pande kuu mbili, yaani muuzaji na mnunuaji. Biashara lazima iwe na lengo kuu moja ambalo ni kutengeneza faida. Biashara ni lazima iwe na tabia ya kukua, yaani kupanuka. Mfanyabiashara, mtu anayenunua na kuuza bidhaa ya aina yoyote ile, ni mtu anayejali faida siku zote. Ni mtu anayethamini biashara yake siku zote. Sifa za mfanyabiashara. 1. Kujituma. Kama mfanyabiashara lazima ujifunze kuipa biashara yako umuhimu mkubwa kuliko vitu vingine vyote unavyovifanya. Jitume kwa hali na mali kuhakikisha biashara yako inasimama. Namba 2, motisha. Unapoanzisha biashara, hakikisha una sababu za msingi. Usianzishe biashara kwa sababu huna kazi ya kufanya au kwa sababu una pesa au una pesa hazina kazi. Anzisha biashara kwa sababu una nia ya kufanya biashara. Maamuzi mazito. Lazima uwe mtu wa kufanya maamuzi magumu ambayo hata yanaweza kuathiri biashara yako. Maamuzi mazito ndiyo yanayoleta maendeleo na muda mwingine yanaweza kuleta hasara pia. Kupata hasara. Hakuna biashara ambayo ni salama kabisa. Kila biashara ina uwezekano wa kushindwa. Mjasiriamali lazima awe radhi kupata hasara ili usiwe tayari kupoteza biashara yako. Thamini muda. Mjasiriamali anapaswa kujali sana muda wake. Usipoteze muda kwa mambo yasiyoingiza faida katika biashara yako. Hakikisha una ratiba ya siku inayofuata kabla ya siku hiyo kufika. Usiwe mtu wa kupanga ratiba kazini kwako. Fika kazini kwa wakati na hudumia wateja kwa wakati. Lipa bili, mishahara na madeni kwa wakati. Kadri unavyotumia muda wako vibaya, ndivyo unavyojiingizia hasara katika biashara yako. Kuwa na heshima. Heshimu watu wote wanaoingia katika biashara yako. Usibague kwa umri, jinsia, kipato au cheo. Kila mtu kwako ni muhimu sana. Unapaswa kukumbuka wakati wote kwamba umdhaniaye ndiye kumbe siye. Tambua umuhimu wa kila mtu anayefika dukani kwako. Pia lazima uwe na heshima ya fedha, nidhamu ya fedha. Heshimu wafanyakazi wako. Heshimu wabia wako wote. Eneo la kazi. Pango. Biashara ili ifanikiwe na kustawi inahitaji kupewa mazingira sahihi ya utendaji. Unapoanzisha biashara, jua washindani wako na pia jua wateja wako. Eneo la kuweka biashara yako itategemea mikakati yako ya kutengeneza soko. Sio lazima duka lako liwe barabarani au sehemu ambako kuna watu wengi sana.
Japokuwa ukiweka duka lako eneo ambako kuna mwingiliano wa watu wengi, ni rahisi kupata wateja usiowategemea. Hata hivyo, kwa karne ya sasa, biashara ya kusubiri mteja usiyemjua imepitwa na wakati. Ukifanya biashara ya kumsubiri mteja ni sawa na kucheza bahati nasibu. Je, asipotokea? Umuhimu wa pango. Ukiwa na pango la biashara litakusaidia kutenganisha biashara na kazi zingine. Litakufanya uweke juhudi kubwa katika biashara yako. Hakikisha pango lako linafikika. Hii itasaidia katika kuagiza mizigo na kupunguza gharama za usafiri. Kama utaweka duka lako eneo ambapo gari halifiki, ni lazima uandae pesa za usafiri mdogo kama vile pikipiki au guta. Lakini kama upo eneo ambako gari linafika bila tatizo, utaweza kulitoa mzigo hadi ofisini kwako. Hii inaokoa muda, inaondoa usumbufu na inapunguza matumizi ya fedha yasiyo ya lazima. Wakala wa Jatu. Maana ya wakala. Wakala ni mwakilishi wa kampuni husika katika kuuza au kusambaza bidhaa fulani. Wakala wa Jatu ni mwanachama aliye tayari kuuza bidhaa za Jatu katika duka au eneo lake na kutengeneza mtandao zaidi wa wateja. Sifa za wakala. 1. Awe mwanachama hai wa Jatu PLC, yaani namaanisha Jatu Public Limited Company. Namba 2, awe amenunua hisa angalau 200. Namba 3, awe na duka la bidhaa za chakula. Namba 4, awe na tini na leseni ya biashara. Namba 5, awe na simu ya smartphone au kompyuta. Wajibu wa wakala. Wajibu wa wakala ni kama ifuatavyo: kupokea na kuuza bidhaa za Jatu, kupokea wanachama wapya na kuwapa ratiba ya semina katika ofisi zetu za Jatu, kunakili takwimu zote za mauzo kwa wanachama, kutunza kumbukumbu za wanachama wote walio katika eneo lake, kutoa au kuuza fomu kwa wanachama wanaotengeneza mtandao katika eneo lake, kuhudumia wanachama wote walio katika mipaka yake ya kazi, kutoa ripoti ya maendeleo kwenye mabano mafanikio na changamoto za kampuni kila mwisho wa mwezi. Faida za mawakala. Wakala wa Jatu atagawana na kampuni faida yote nusu kwa nusu, yaani inamaanisha 50% kwa 50%. Yaani 50% ya faida ya mauzo atakayouza wakala itakuwa ndiyo faida yake. Asilimia hizo zitatimia kwa kufuata mtiririko huu. Wakala atapata gawio la 10% ya faida yote inayopatikana katika kila bidhaa mara tu baada ya kuuza bidhaa za Jatu. Faida hii itakuwa ikitolewa na kupewa kwa wakala mara tu anapouza. Yaani wakala atakuwa na haki ya kupunguza faida inayoingia katika kampuni kwa kuchukua kiasi cha 10% kila anapouza. Hivyo kurejesha ofisini Jatu 90% tu ya faida. Kila wakala ni mwanachama wa kampuni na hivyo atalazimika kununua bidhaa za kampuni kwa matumizi yake ya nyumbani. Kila atakaponunua pia ataweza kupata gawio la mwezi ambalo ni 10% ya faida yote atakayoingiza au aliyoingiza. Kila wakala anapaswa kutengeneza mtandao kuanzia kizazi cha kwanza hadi kizazi cha tano, na kwa kila kizazi atapewa malipo ya gawio kwa kila mwezi ambayo ni jumla ya 40% ya faida yote iliyoingia. Mgawanyo wa 40% ni kama ifuatavyo. Kizazi cha kwanza ni sawa na 10%. Kizazi cha pili ni sawa na 8%. Kizazi cha tatu ni sawa na 6%. Kizazi cha nne ni sawa na 4% na kizazi cha tano ni sawa na 2%. Kipengele kinachofuata kinaonyesha namna wakala atakavyouza. Wajibu wa kwanza ni kuuza kwake mwenyewe, yaani anunue kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani kwake, kwa sababu yeye ni mwanachama na anahitaji chakula katika familia yake. Hivyo basi wakala atakuwa wa kwanza kununua bidhaa za kampuni. Wajibu wa pili ni kuuza kwa mwanachama wa Jatu. Wakala atalazimika kumhudumia mwanachama wa Jatu aliye karibu na eneo lake bila kujali ni mwanachama aliye katika mtandao wake au la. Wajibu wa tatu ni kuuza kwa mteja yeyote atakayehitaji kupata bidhaa za Jatu. Bei za kuuza kwa wakala. Wakala atanunua bidhaa za Jatu kwa bei ya jumla ambayo itakuwa chini kidogo. Bei za mawakala zitawekwa katika mtandao katika ukurasa wa mawakala. Kila zitakapobadilika pia wakala watapewa taarifa. Kwa mwanachama. Mwanachama atanunua bidhaa kwa bei ya rejareja kutoka kwa wakala. Bei za mwanachama zitabandikwa katika kila kituo cha wakala.
Kila bei itaonyesha faida ni kiasi gani kwa kila bidhaa tajwa. Mtandao wa mawakala. Wakala ili atengeneze fedha ya kutosha ni lazima ahakikishe anatengeneza mtandao wa watumiaji. Haimaanishi kwamba ukiwa wakala kazi yako ni kuuza tu. Unatakiwa kutengeneza mtandao wa walaji. Kila anayekuja kwako kununua bidhaa, jaribu kadri uwezavyo kumfanya awe mwanachama wa Jatu. Hii itakusaidia wewe kujiongezea kipato cha mwezi kutokana na mtandao wa wateja wako. Endapo kama wakala hatotengeneza mtandao, ni ngumu kupata malipo ya 50%. Fikira ambayo wakala lazima aondoe katika kichwa chake ni ubinafsi. Utajiri wako kama wakala upo katika manunuzi ya wanamtandao wako. Kutokana na mfumo wetu wa biashara ya mtandao, wakala kama amemuuzia mteja ambaye sio mwanachama wa bidhaa za Jatu, manunuzi hayo yatawekwa katika matumizi yake kwenye mabano ya wakala binafsi ambayo yanamtengenezea malipo ya 10% tu. Lakini kama wakala atafanya wateja hao kuwa wanachama, atapata hadi 40%. Kipengele kinachofuata ni kuzijua tabia za watu. Katika biashara ya mtandao, siku zote sisi kama wajenzi wa mtandao huwa tunatumaini kila mtu anao uwezo wa kutengeneza mtandao. Hii ndio sababu inayosababisha tunatumia mfano wa watu 10 10 katika mafunzo yetu. Hata hivyo, sio kweli kwamba kila mtu ataweza kujenga mtandao kama tunavyodhania. Na kwa sababu hii, katika biashara ya mtandao tunao watu wa aina tatu. Aina ya wanamtandao kwenye mabano wajenzi. Namba 1, wajenzi imara. Hawa ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuelewa na kushawishi wenzao kufanya kama wanavyofanya. Watu hawa wanatumia muda wao vizuri na kila siku mtandao unakuwa. Pia ni watumiaji wazuri wa bidhaa za kampuni. Aina ya pili ni wajenzi hai. Hawa ni watu ambao wanavutiwa na maono ya biashara na wanaingia kushiriki, ila wao wanakuwa hawana shida ya kujenga mtandao. Shida yao kubwa ni kufanya mauzo mengi sana wao kama wao. Hili kundi la ubinafsi wanaamini kwamba mwenzake akijua fursa hii atamnyang'anya wateja na hivyo kupunguziwa faida. Ya tatu, wajenzi jina. Hawa wao wamejikita katika kununua tu bidhaa za kampuni kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Hawana muda wa kutengeneza mtandao au wa kuuza bidhaa. Hawana muda wa kutengeneza mtandao au wa kuuza bidhaa. Nini cha kuzingatia hasa? Wewe kama wakala au mwanachama unaitaka kujenga mtandao imara, lazima ujue ni nani utakayemshirikisha katika mtandao wako. Sio kila mtu anafaa kuwa katika mtandao wako. Mtu anayekufaa sana katika mtandao wako ni mwanachama, mjenzi imara. Tumia muda wako kuzijua tabia za watu wako kabla ya kuwaingiza katika mtandao. Haina haja ya kuwa na watu wengi katika mtandao ambao hawana faida, yani hawajengi mtandao. Mtandao wa marafiki. Orodhesha marafiki zako wote unaowajua na kwamba una mawasiliano yao ya simu. Chagua watu wote ulio na ukaribu nao sana kutoka katika hiyo orodha ya watu unaowajua. Jitahidi angalau wafike 50. Chambua watu waliojiajiri na walioajiriwa, wakae makundi mawili tofauti, maana wana sifa na tabia tofauti katika biashara. Waliojiajiri kwenye mabano wajasiriamali watakusaidia kukuza mtandao wako kuliko walioajiriwa, kwa sababu wao wamezoea biashara. Katika kundi la waajiriwa ni vigumu kutengeneza mtandao kwa sababu wengi wao hawaamini katika kujiajiri, ila wapo ambao wanapenda ujasiriamali na wanaweza kutengeneza mtandao mzuri. Mtandao wa ndugu. Mtandao wa ndugu ni rahisi kutengeneza na unatawanya kipato katika familia nzima. Ni vyema kila mmoja wetu ajikite katika kuwaunganisha ndugu zake katika mtandao wake. Hii itawasaidia ndugu kunufaika na matumizi ya kila mmoja, lakini pia inakuhakikishia kipato cha kudumu wewe kiongozi wa mtandao. Ndugu wapo aina nyingi. Unapotaka kuwashirikisha huduma hii, sio lazima uwaambie wote. Wewe waambie wale unaowajua, ukiwapata watawaambia wengine wengi, na hivyo kujenga mtandao wako. Mtandao wa majirani na wateja. Majirani. Watu tunaoishi nao kama majirani zetu ni vyema kuishi nao kwa upendo. Katika mtandao wa Jatu, kila mtu ni muhimu katika kujenga mtandao. Hii ni kwa sababu mtandao unahusu chakula na kila kitu mtu anakula. Anza kuwashirikisha majirani zako kuhusu Jatu kwa upendo. Wateja. Hawa ni wale watu watakaokuja dukani au nyumbani kwako kutaka kununua bidhaa za kampuni ya Jatu. Wewe kama wakala hutawakatalia, utawauzia. Ila kwa kuwa si wanachama, kila watakaponunua utajijazia kwamba umenunua wewe. Hata hivyo, hii itakusababishia hasara kubwa ukilinganisha na endapo ungefanya wateja wako kuwa wanachama wa Jatu katika mtandao wako.
Jaribu kuwapa elimu, wakikubali waunganishe JATU PLC kupitia namba yako ya JATU. Mpango mkakati wa mawakala. Kila wakala kwa siku hakikisha unauza angalau robo tani, yaani kilogramu 250. Endapo kama wakala atashindwa kuuza wastani kiasi hichi kwa siku, atakosa sifa za kuwa wakala na hivyo ataondolewa katika nafasi hiyo. Kila siku hakikisha unaingiza angalau mwanachama mmoja katika mtandao wako. Endapo kama wakala atashindwa kutimiza sharti hili, atakosa kuwa na sifa za kuwa wakala wa JATU katika eneo lake. Mwanachama mpya atajiunga JATU kupitia kwa wakala wake. Utangulizi. Kwa kuwa wakala ataruhusiwa kuuza bidhaa kwa mtu yeyote yule, hata asiye mwanachama. Pia wakala atakuwa na haki ya kuthibitisha mteja wake kuunganishwa katika mtandao wa JATU. Kila mteja atakayetaka kujiunga JATU kwa sasa, haitakuwa lazima yeye kununua hisa, isipokuwa atakuwa akijaza fomu maalum ya JATU kupitia kwa wakala wake wa karibu. Fomu ya mwanachama. Fomu hii ataruhusiwa wakala tu kuwa nayo katika eneo lake la kazi. Wakala atakuwa na uwezo wa kumjazia fomu mwanachama mpya, na kila fomu itakayojazwa itafikishwa ofisini siku ya Jumamosi. Ofisi itapitia fomu zote na kuandaa semina ya wote walioomba kujiunga na kampuni hadi itakavyoonekana vyema kwa kampuni kutoa elimu hiyo. Fomu ya mwanachama. Gharama. Fomu ya maombi ya mwanachama mpya anayetaka kujiunga na kampuni haitatolewa kokote isipokuwa kwa wakala aliyethibitishwa na kampuni. Kila fomu itakuwa na namba maalum ya wakala husika. Fomu hii itauzwa kwa shilingi 10,000 tu. Bei itakuwa ikipanda kadri muda wa mahitaji yatakavyozidi kuwa makubwa. Wakala atakuwa na mamlaka ya kukaa na fomu hii na kwamba ataruhusiwa kutoa kopi ili kukidhi haja ya wateja wake. Mgawanyo wa malipo. Wakala atapewa asilimia 40 ya malipo hayo na kampuni itabaki na asilimia 60. Hii ina maana wakala atakata shilingi 4,000 kila atakapotoa fomu moja kwa mtu anayetaka kuwa mwanachama. Angalizo: mwanachama kama amepata mteja mpya atalazimika kwenda kwa wakala wake kuchukua fomu. Jinsi mteja atakavyonunua. Wakala. Wakala atapelekewa chakula hadi dukani kwake kulingana na oda yake atakayoweka ofisini. Oda zote ziwekwe siku mbili kabla. Yaani kama wakala anahitaji mzigo siku ya Jumatano, inabidi Jumatatu mapema aweke oda yake kwa afisa masoko wa kampuni makao makuu Sabasaba. Kila wakala atakuwa na daftari maalum la kujaza taarifa za mwanachama. Pia wakala anapaswa kujaza taarifa hizo kwenye system ya JATU ili kuruhusu mwanachama kuona taarifa zake baada ya mauzo. Angalizo, wakala tu ndo anaruhusiwa kuagiza kutoka JATU makao makuu. Mteja. Mwanachama yeyote yule atanunua bidhaa za JATU kutokana na wakala aliyethibitishwa na kampuni. Mwanachama ataweza kusaini kwenye daftari hilo maalum baada ya kununua bidhaa za JATU. Pia kila mwanachama ataweza kuingia kwenye mfumo wa JATU kupitia simu au kompyuta yake na kuangalia manunuzi na mapato kutokana na mtandao wake. Malipo ya bidhaa. Wakala. Wakala atapewa bidhaa kwa awamu ya kwanza bila kulipa taslimu. Malipo yote yatafanyika baada ya mauzo. Wakala ataruhusiwa kuagiza mzigo wa pili bila kulipa mzigo wa kwanza. Wakala atakayeshindwa kulipa kwa wakati atakatwa hisa zake na kuondolewa kwenye orodha ya mawakala mara moja. Mteja. Mteja atauziwa chakula kwa bei iliyopangwa na atatakiwa kulipa taslimu kabla ya kupokea mzigo. Hakuna mteja yeyote atakayekopesha bidhaa za JATU. Kama endapo wakala akikopesha, kampuni haitahitaji kujua hilo, na hivyo basi wakala atalazimika kulipa deni hilo mara tu anapowasilisha malipo mengine. Semina za mawakala. Mawakala wote wanatakiwa kufika kwenye ofisi makao makuu ya JATU kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuja kutoa taarifa za maendeleo ya vituo vyao. Kila wakala atatoa ripoti ya mauzo yake kwa mwezi na taarifa ya wanachama wapya waliojiunga kupitia kituo chake. Wakala atakayeshindwa kufika kikaoni bila sababu atajiondolea sifa ya kuwa wakala. Pia katika kila kikao cha mawakala, semina elekezi itakuwa ikitolewa kuhusu mabadiliko ya mfumo. Zawadi za mawakala. Washindi watapata zawadi. Zawadi za kila mwezi, zawadi za robo mwaka, zawadi nusu mwaka, zawadi kufunga mwaka. Huu ni mwisho wa somo la mawakala ambao liliandaliwa na Peter Isale, mwanzilishi wa JATU PLC. Asante kwa kuelewa. JATU, jenga afya, tokomeza umaskini.